Wako sijui wapi, hajafika miaka 50 hajapata milioni 20 katika historia ya maisha yake, kutokana na kazi yake ni ya kilimo na kilimo chake si hicho. Kwa hiyo hawezi kupata hiyo pesa. Kapata changamoto ya moyo. Sayansi hapa itamuhitaji alipe zile pesa ili awekewe betri, lakini tiba asili inaweza ikamsaidia mtu huyu akapata nafuu. Kwa mfano sisi tunawatibu watu wa moyo ambao watakiwa kuweka betri, haifiki gharama 600,000. Kwa hiyo elimu hii ikiwa wazi, maana yake utawasaidia wenye kipato cha chini ambao walitamani labda kutibiwa kwa tiba ya kisayansi, lakini mfuko wao hauwaruhusu. Atapata tiba hiyo au nafuu hiyo kwenye tiba ambayo si ya kisayansi na maisha yake yakaendelea.
Kwa hiyo kuna wagonjwa wa tiba ya afya na kinywa na meno ambao wameshafika kwako ukawahudumia na wakapata matokeo chanya.
Mazuri zaidi, ukienda kwenye YouTube ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona watu ambao walikuwa hawawezi hata kula nyama, meno wameng'oa, wamepata mafanikio, sasa hivi wanaendelea. Ina maana wangelijua kabla ya hapo meno yao yangekuwa yametimia, kwa hiyo wangekuwa raha kucheka bila wasiwasi yote ule.
Sawa.